Sasa leo nataka nianze kwa vibwagizo fulani. Mmoja, kama napata kitabu kile cha nyimbo za Injili, fungua ule wimbo ambao tumeimba wa mwisho unaosema hata ndimi elfu elfu, beti ya mwisho. Hakuna mtu aliyepata. Haya, niende kibwagizo kingine, hicho kitulie kidogo. Kibwagizo kingine tunapata maandiko kutoka katika Mithali, Mithali 18. Leo naanza na kibwagizo kwanza, alafu nitaingia kwenye ujumbe. Mithali 18 kuanzia mstari wa 20 inasema hivi: tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Sema ehe. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Kwa hiyo yoyote unayopanda kwa ulimi wako utayavuna. Kwa hiyo unatakiwa kupanda yaliyo mema ili uyavune mema. Nena ushindi ili uingie kwenye ushindi. Kiri mafanikio ili uingie kwenye mafanikio. Uponyaji ni bure, wokovu ni bure, lakini unapotaka baraka za Bwana ni lazima ufuate masharti ya Mungu aliyokuwekea kwenye neno lake, na neno la Mungu ndilo linaloponya. Nakuletea kibwagizo kingine. Mithali 16 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi. Alafu wakati huo naomba niandalie ile beti ya mwisho ya wimbo wa hata ndimi elfu elfu tumeimba leo. Huo beti kama kila mmoja atauzingatia, basi ili kanisa baada ya miezi mitatu tutaongezeka mara tatu ya hapa. Haleluya. Na nini? Kwa sababu kila mmoja akimleta mtu kwa Yesu, maana yake tutakuwa mara tatu ya hapa. Haleluya. Mithali 16, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali sema ehe, bali jawabu la ulimi hutoka kwa nani? Mpaka nikwambie useme ehe. Zote za mtu ni safi machoni pa nani? Bali Bwana huzipima roho za watu gani? Za watu. Sikia mstari wa ngapi tunaingia? Mkabidhi Bwana kazi zako. Ni kazi eh? Basi hapo lazima paive. Kumbe kazi zetu zote tunapaswa kumkabidhi nani? Ukisha mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo, ndipo yatakapofanyaje? Mstari unaofuata mstari gani? Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi. Kila kitu Bwana amekifanya kwa kusudi lake, na kusudi la Bwana la kukufanya wewe na kukuokoa wewe ili ufanane na yeye mwenyewe ambaye alitufia msalabani. Na ukishafanana na yeye, lazima uangalie yeye alifanya nini alipokuwa anatembea hapa ulimwenguni kama mwanadamu, kwa sababu Yesu ndiye pekee mwenye sifa ya 100% Mungu na 100% mwanadamu. Ndiye yeye pekee mwenye sifa hizo. Katika kanisa zipo huduma tano.
Ya kwanza mtume, ya pili nabii, ya tatu mwinjilisti. Unaviona hivi vidole? Vidole viko vitano. Ya nne mchungaji, ya tano mwalimu. Ala, hebu nisomee ule ubeti wa mwisho wa ile nini? Ubeti wa mwisho.
Ewe Yesu wangu Bwana, uwezo nipewe, kuhubiri kote sana, wote wakujue.
Kuhubiri wapi?
Kote sana.
Kote sana. Ili anaomba apewe uwezo ili ahubiri kote sana. Ole wa mbingu na nchi, kama unaomba uwezo halafu ukae. Sikia, kama unaomba uwezo halafu nakaa, huo uwezo uliouomba utakuuguza. Yesu angekaa, Yesu angekaa kule mbinguni kuliko na utukufu, nani angeokolewa? Nani angeokolewa? Lakini akatoka sehemu yenye utukufu akashuka pande za chini za nchi. Aliposhuka pande za chini za nchi, akazaliwa mahali panyonge kuliko mahali ambapo anaza zaidi ya anapozaliwa maskini wa mwisho wa dunia hii. Yeye yuko mbinguni sasa, ameketi mkono wa kuume wa Mungu akituombea. Anapolitazama kanisa lake, alipokuwa hapa ulimwenguni, kuna mahali akawaambia wanafunzi wake, twendeni mahali fulani ili mkapumzike. Aliona wamechoka. Isaya 62. Naomba aliyepata nisaidie kusoma kuanzia mstari wa kwanza. Hebu soma vizuri.
Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yao, na wafalme wote watauona utukufu wako. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mikono ya Bwana, na kilemba cha kifalme mikononi mwa Mungu wako.
Amina. Basi sasa, kama Mungu hawezi kunyamaza kwa ajili yetu, kwa nini sisi tunyamaze kwa ajili yake? Wakati ametutuma kwenda kuhubiri, ametutuma kwenda kuzitangaza fadhili zake hata mwisho wa nchi. Sikia, anasema kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu. Kwa ajili ya nini? Na wewe ni wapi? Hey. Mpaka umeangukiwa leo. Kwa ajili yako Yerusalemu, Mungu anasema hata nyamaza. Hata nyamaza kusudi nini? Nini? Sababu ya kutonyamaza kwa Mungu ni nini? Washangaa vijana, mnapitwa na vizee bwana. Vijana nawatia wivu. Simon upo? Baada ya kuingia mateso katika kanisa la Yerusalemu, wao wakabaki wakakaa Yerusalemu, wamekaa wakajenga viufalme, wamekaa. Walipokaa mateso yakaingia katika kanisa. Yalipoingia kila mmoja akachomoka. Filipo akakimbilia wapi? Filipo akakimbilia wapi? Huko huko akamhubiri Kristo. Kokote alikokimbilia wakamhubiri Kristo. Kokote. Haleluya. Je, uko tayari? Uko tayari? Bwana arejeshe. Bwana arejeshe ile neema yake. Uko tayari?
Bwana akutumie. Hata sasa anatembea pamoja nasi. Hakuna atakayefyatua bomu la nyuki, wala usiwazewaze, wala usiwe na shaka. Hakuna hiyo vita mpaka tuhubiri Injili. Yesu anasubiri kanisa lake lihubiri Injili. Oh, changamka leo mpendwa, maana Yesu anakusubiri wewe uhubiri Injili ili wale waliokusudiwa kuingia katika ufalme wasikie. Sikia mpendwa, sio kwamba wote wataokolewa, hapana, ila Yesu anachosubiri ni kila ulimi, kila sikio lisikie habari njema ya ufalme wa Mungu. Haleluya! Wakishasikia tu basi, kipawa kitumie vizuri hicho kipawa kwa kuujenga mwili wa Kristo, kwa sababu vipawa vyote Yesu amevitoa ndani ya kanisa lake ili viweze kuujenga mwili wa Kristo. Kila mtu awe na sehemu kuujenga mwili wa Kristo. Uko tayari? Uko tayari leo? Nauliza, uko tayari leo? Simama kwa miguu yako. Uko tayari leo kwenda na Bwana? Uko tayari leo kufanya kazi pamoja na Bwana? Ya sisi ili tuweze kuhubiri Injili na hatimaye wanadamu wote wapate kusikia. Je, uko tayari? Kama uko tayari, fanya kitu kwa ajili ya Bwana leo. Kama uko tayari, fanya kitu kwa ajili ya Bwana leo. Kama una kipawa, una karama, hakikisha hicho kipawa na karama yako unaitumia. Kama kuna mtu ameguswa na ujumbe huu na angependa kabla sijaondoka mahali hapa niweze kumwombea, pita mbele. Kama kuna mtu ameguswa na ujumbe huu na ungependa kabla sijaondoka mahali hapa madhabahuni nikuombee, pita mbele. Kama kuna mtu ameguswa na ujumbe huu na ungependa kabla sijaondoka katika madhabahu hii nikuombee, njoo mbele. Kama kuna mtu ambaye umesikia kuguswa na ujumbe huu kipekee, najua wote mmeguswa, lakini kuna walioguswa kipekee, basi kama upo pita mbele ili niweze kuomba na wewe.
Shangilie tena Bwana kwa makofi. Na kama kuna mtu ambaye anapenda.